Katika hatua iliyowashangaza wengi, magavana sasa wanataka kupewa idhini ya kuleta chanjo nchini, wakisema hawataki kutegemea msaada wa chanjo. Wakizungumza katika kaunti ya Kisumu, magavana hao kutoka kaunti 13 zilizotajwa kuwa katika hali ya hatari walisema hili litachangia katika kuongeza idadi ya wale watakaopata chanjo. Chemutai Goin na maelezo zaidi.
In the hope of so many of our Kenyans.
Serikali inaendelea kuweka kurunzi yake katika kaunti 13 ambazo zimetajwa kuwa katika hali ya hatari baada ya idadi ya maambukizi ya korona kuongezeka maradufu. Na hii leo baadhi ya magavana kutoka maeneo hayo wakisema wanataka serikali kuwapa kibali cha kununua chanjo wenyewe.
If we were allowed as counties to import vaccines, even working with our development partners, we are prepared to do so. So we are appealing through this media, to the national government or Minister of Health to listen to our cry.
Aidha, Oparanya akisema wanaendelea kujadiliana kuhusu jinsi ya kukabiliana na maambukizi ya korona katika kaunti hizo 13 ambazo katika wiki moja iliyopita zimenakili visa 2171 kutoka 1589 wiki iliyopita.
Undertake circuit breaker and restrict human movement and interaction in funeral, transportation, churches, bars and hotels.
Takwimu zikionyesha kuwa katika maambukizi ya wiki iliyopita, Kisumu inaongoza na visa 441, Siaya na visa 446, Bungoma na visa 263, Homa Bay ikiwa na maambukizi 220, asilimia ya maambukizi ikiwa 16. Magavana hao wakisema changamoto sasa ni ukosefu wa hewa ya oksijeni ambayo ni muhimu kwa matibabu,
We need to increase capacities for oxygenation in the region. National government needs to help us on infrastructure development in the whole area of oxygenation.
wakitaka pia kuruhusiwa kutumia vipimo vya haraka ili kubaini maambukizi. Haya yakijiri huku wakazi wa Transmara kaunti ya Narok wakitaka serikali kuimarisha usalama katika mpaka wa kaunti hiyo inayopakana na zile za Migori, Kisii, Bomet na Nyamira, kaunti ambazo zimetajwa kuwa katika hatari, wakisema huenda maambukizi yakaongezeka.
Tumesema magari ambayo inabeba watu lazima ibebe ile kiwango inatakana. Mnajua watu hapa wanaendanga shopping Kisii, biashara, sisi ni interdependent, tunategemeana.
Wizara ya Afya kwa sasa inaendelea kufanya uchunguzi wa kina katika kaunti hizo 13 kubaini idadi ya maambukizi ya virusi vya korona aina ya India maarufu Delta, ambayo husambaa kwa urahisi na vina madhara zaidi. Haya yakijiri huku idadi ya maambukizi nchini ikiendelea kuongezeka, idadi ya 583 ikinakiliwa hii leo. Jumla ya maambukizi sasa ikiwa 179,876, kiwango cha maambukizi kikiwa asilimia 8.7. Kaunti ya Nairobi iliendelea kuongoza katika idadi ya maambukizi hii leo ikinakili 111, Siaya ikifuata na 57, Kisumu 51, Kericho 46, Busia 39, Nyamira 24, Kakamega 21 na Homa Bay ikiwa na 20. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.